وأولانا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله الولي الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي طاهر الزكي وعلى آله وصحبه البررة الكرام وعلى سائر الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين، وبعد. يقول مولى تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا بلغت تراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى. ويقول نبينا محمد المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: إن لكل شيء حقيقة وما بلغ عبد حقيقة الإيمان حتى يعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه وما أخطأه لم يكن ليصيبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Jambo la kwanza, ndugu zanguni wapenzi watukufu, turejeshe sisi shukrani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu namna utakapokuwa bado unazungukwa na neema ambazo unastahiki kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila wakati, na kutomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali yoyote ile, maana yake hiyo ni su'u dhann ma'a Allah, ni kuwa na dhana mbaya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukiomba dua mathalan, kwa mtazamo wako ukaona labda lile dua halijibiwi, likaja swali, huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupiga marufuku kuwaelekea na kuwaomba viumbe. Sasa yeye mwenyewe namuomba hanijibu. Hiyo ni suu dhann, hiyo ni dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eti umuombe asikujibu kwa kukuonea choyo au kwa kuona vipi? Kwa hiyo unatakiwa wewe, unaonekana hapo uko tusema jahil, huelewi hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yako wewe kuomba na kazi ya Mwenyezi Mungu kujibu. Atajibu vipi, wapi, wakati gani, katika mazingira gani? Hii sio kazi yako wewe, ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Wewe ni kazi yako kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hikma. Kwa hiyo sisi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wapenzi watukufu, ukiangalia hali halisi tuliyokuwa nayo katika ulimwengu wetu huu wa leo, na kati yale mapambano endelevu baina ya mwanadamu na Ibilisi Shetani, haya ni mapambano endelevu tangu huku alikotokea mpaka mwisho wa kiyama. Jamaa huyu amechukua tenda, andhurni ila yaumi yub'athun, aliomba hilo kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, mimi niachie mpaka siku ya mwisho, siku ya mwisho kabisa huko. Mwenyezi Mungu akamwambia innaka minal mundharin, haya tabakia wewe. Kwa maana hiyo ni mapambano endelevu kati ya shetani na mwanadamu. Inna shaitana lakum aduwwun Fattakhidhuhu aduwa. Na Allah sikututahadharisha sisi tu, kila aliyokuja katika mgongo wa ardhi katika kundi la wanadamu mpaka majini, aliwahofisha kuhusu shetani na uadui wake, Sasa mazingira tuliyokuwa nayo sasa hivi, ndugu zangu na wapenzi watukufu, tukisema kama shetani kafanikiwa, basi kafanikiwa hasa. Na ili kupambana na shetani kama mwanadamu, nguvu hizo awe hanazo kabisa. Inabidi watu watafute ile isti'ana, watafute msaada wa kisawasawa, msaada wa kudhamiria, msaada wa kukusudia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili waweze kupambana na shetani. Kinyume na hivyo shetani, innahu yarakum min haythu la tarawnahu, ndivyo alivyo hivyo, yeye anakuoneni katika hali ambayo nyinyi hamumuoni. Anafanya vitu kwa kukupambieni pambieni, anaweza kuonesha jema, kumbe haliko hivyo. Sasa adui anokuona wewe humuoni, niambie, huu unapambana naye kwa silaha gani zaidi ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomuumba huyo shetani? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kuelekewa ili kuweza kushinda vita hivyo, lakini kwa kweli hali ni nzito. Ukiangalia sasa hivi ndugu zangu, mazingira tuliyokuwa nayo ni kwamba shetani anaonekana wazi kabisa, kuna silaha yake moja nzito ameitumia, na watu bila kuielewa kwamba hawa ima wanamsaidia shetani moja kwa moja, ima wameingia chini ya kivuli cha upanga wa shetani bila wao kujijua, chini ya kivuli cha upanga wa shetani. Hakika hali ya umma ilivyo, ndugu zanguni, al-umma tajri wa tas'a ila al-irtidad, unaelekea na unakimbilia kwenye kurtad. Ndio umeonyesha kurtad tena jariyun ajib, uporomokaji wa kiajabu kabisa. Hiyo ndio hali halisi ilivyo. Nikisema kurtad, maana yake kurtad kuko kwa aina tatu. Kuna al-irtidadu al-i'tiqadi, kurtad kiitikadi, itikadi za umma za mwanadamu zimeshaharibika. Mwenyezi Mungu hana nafasi tena katika nafsi na nyoyo za wanadamu. Kuna vitu vingine vya kiajabu ajabu. Hakuna tena mapenzi ya Mwenyezi Mungu ya kweli katika nyoyo za wanadamu. Hakuna takwa, ule uchamungu wa kweli ndani ya nyoyo za wanadamu. Hakuna tena ile tawakkul, kumtegemea, watafwidhu al-umur ila Allah, na mambo kumwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ile husnu dhann ma'a Allah, dhana nzuri na Mwenyezi Mungu nayo imeshaondoka kabisa katika nyoyo za wanadamu, na si ajabu kinyume chake ni dhana mbaya tu na kukatakata tamaa. Kwa hiyo kuna irtidadu al-i'tiqadi, kurtadi kiitikadi, kumwelekea asiyokuwa Allah ni kurtadi huko, kumpenda asiyokuwa Allah ni kurtadi huko, kumnyenyekea asiyokuwa Allah huko ni kurtadi huko, kujipendekeza kwa asiyokuwa Allah huko ni kurtadi huko. Namna hiyo, na ndio hali halisi. Kwa kundi kubwa la umma ndio liko hivyo. Madaraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamevuliwa katika nyoyo, wamekuwa viumbe wengine, kaonekana hawa ndio wafanyaji, hawa ndio mabwana wa kustahiki kunyenyekewa, kuabudiwa, kusikilizwa, na amri za Mwenyezi Mungu zimewekwa mgongoni. Hiyo ndio ilivyo. Sasa hiyo ni irtidadu, al-irtidadu al-i'tiqadi, huku kurtadi kiitikadi. Kwa hiyo inabaki ile la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ambayo ni agreement, ni mkataba kwa yule anayetamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ni mkataba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkataba huo unaelekea kwenye makusudio ya hiyo la ilaha illa Allah. Kwani makusudio yake ni nini hiyo la ilaha illa Allah? La ilaha illa Allah, nafyu ma siwa Allah, ndio maana yake, ndio malengo hasa, kukikanusha kila kisichokuwa Allah.
Annaha la tadhurru wala tanfa wala tamliku shay'an wala mautan wala hayatan wala nushura. Kukikanusha kila asiyokuwa Allah kwamba hakina lolote, si lolote, si chochote, hakimiliki manfaa wala hakimiliki madhara, hakimiliki uhai wala hakimiliki umauti, hakina uwezo wa kutoa riziki wala wa kuzuia riziki, hakina uwezo wa kuzuia maradhi wala chochote. Ukanushe masi wallah, vyote visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, abaki Allah peke yake katika yakini yako kwamba yeye ala lahul khalqu wal amr. Ala, hiyo inaitwa harfu tanbih. Kama mlikuwa mnasinzia sinzia, mwalalalala, hamjui uhakika wa mambo, eleweni basi, zindukeni, msio mabwege. Ndio maana yake ala, kumtanabahisha mtu, kumzindua. Lahul khalqu, al khalqu lahu, uumbaji ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kazi yake kuumba tu. Wal amru, na uendeshaji, amri yote ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwingine yeyote hapa katikati akaweza akawa na uwezo wa kufanya lolote. Allah hakufanya hivyo, hafanyi hivyo, wala hatufanya hivyo, kwamba aliumba viumbe akawaacha huru wafanye watakavyo na yatakuwa hayo wanayotaka viumbe. Jambo hilo aliko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khalaqa wa malaka wa razaqa, kaumba, anamiliki, naye ndio controller, mpangaji wa yote na mwamuzi wa mwanzo wa mwisho. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa. Allah akiamua kukutia katika msukosuko hata kidogo kiasi gani, dhurrin tankiri, hata kidogo kiasi gani, hakuna wa kuondoa isipokuwa yeye peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Wa yuridika bikhairin fala radda li fadlihi, na akikukusudia Mwenyezi Mungu kukupa neema zake na kheri, hakuna wa kuzuia. Hiyo ndio maana sahihi ya la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Yeye ndio mfalme. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Allahu alladhi khalaqa samawati sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun yatanazzalu al-amru baynahun lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Kaumba mbingu saba na ardhi. Kuna mambo yanashuka hapa kati ya mbingu na ardhi, amri mbalimbali za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Litaalamu, hii yote nidhamu aliyoiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ufanyaji wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili muwe na yakini, mjue kwamba anna Allah ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu muweza wa kila jambo, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, na Mwenyezi Mungu anakijua kila kitu, hapitwi na jambo. La tuwari minhu samaa'un samaa wala ardhun ardha wala jabalun ma fi wadihi wala bahrun ma fi qa'ri. Kiwe mbinguni kitapokuwa Allah anakijua habari zake, kiwe kwenye deep sea, baharini huko kwenye kina kirefu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakijua, kiwe chini ya mlima na kwenye jabali na kwenye pango huko, Allah Subhanahu wa Ta'ala akijua. Ya'lamu mathaqila aljibal, anajua uzito wa milima, wa makaila albihar, manake lita za maji baharini ziko kiasi gani, wa adada waraqil ashjar, anajua hata idadi ya majani ya miti dunia nzima, wa adada qataril amtar, hata anajua Mwenyezi Mungu idadi ya matone ya mvua ilionyesha, inaonyesha, itakaonyesha mpaka kiyama. Sasa huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimpachika mwingine hapa kwa mwana ndo bwana mkubwa, yeye ndo anafanya kama mazingira yetu leo yalivyokuwa. Hizi hali unazoona, hii shida, huu myumbo wa uchumi kwa sababu ya fulani, kwa sababu ya chama fulani, angekuwepo fulani, mambo yasingekuwa hivi, kingekuwepo chama fulani. Hiyo sio sawa ndugu zangu, hiyo ni kufuru na shirki. Hiyo ndio irtidadu al-i'tiqadi. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, Mwenyezi Mungu ndo mtawala na anaendesha kila kitu mbinguni na ardhini. Hakuna cha jini, hakuna cha mchawi, hakuna cha manga, hakuna cha nani. Yahabu liman yashau inatha, amtakaye kumpa zawadi, kumpa watoto wa kike.
Wayahabu liman yashau dhukur, amtakaye humpa zawadi akampa watoto wa kiume, au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, na amtakaye humchanganyia akampa watoto wa kike, watoto wa kiume na watoto wa kike. Wayajalu man yashau aqima, na amtakaye humfanya kuwa tasa, asimpe chochote, asimpe mtoto. Naam, innahu alimun qadir, Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mpangaji uzuri wa mambo yake asiyokosewa. Sasa ndugu zangu na wapenzi watukufu, vita vinaanza hapa. Ikianza tu kumwelekea sio kuwa Allah, basi Mwenyezi Mungu anakusaliti na hicho ulichokielekea.